Selous TV, tupo pamoja.
Ni wiki kadhaa zimepita tangu kuanza kwa mradi wa ujenzi wa madarasa katika shule ya sekondari ya Bombambili. Mafundi waliokabidhiwa mradi huo wamelalamika kutolipwa pesa kwa wakati, na hii imepelekea wakati mgumu kwa mafundi wakuu kudaiwa pesa na wasaidizi wao. Selous TV imefika shuleni hapo na kuzungumza na mafundi hao, na haya ni miongoni mwa malalamiko yao.
Hamjalipwa mna siku ngapi?
Tuna siku ya tatu leo.
Siku ya tatu. Na mkiwaulizia malipo huwa wanasemaje?
Yaani anatuahidi tu kesho kesho. Kama leo anatuambia kesho. Kesho tena ikifika anatuambia tena kesho. Sasa tutavumilia, tutachoka, tutaamua kuacha kazi yenyewe.
Mimi naitwa Raja ni Hasani Kambaku. Mimi ni fundi hapa, nimeajiriwa hapa, nafanya kazi, lakini kazi tunafanya hapa nimeanza jana tu, ila watu wanaondoka toka muda tu. Hii kazi siku imeanza, kila siku watu wanakuwa wanabadilisha mafundi, leo fundi huyu, kesho fundi yule, kesho fundi yule. Ukiuliza tatizo nini? Tatizo ni pesa, pesa ni ndogo. Watu wanapata hela lakini hazilizishi, wanakosa siku nyingine kabisa, yani hawapati kabisa. Watu wanalalamika.
Kwa jina naitwa Ndugu Bakari Aule, ni mjumbe wa serikali ya mtaa. Nimekuja kwenye usimamiaji. Tunashirikiana pamoja na viongozi wenzetu wale wenye viti, watendaji. Kwa hiyo tunakuja kusimamia hapa majengo kuhakikisha mafundi wanafanya kazi zao vizuri. Lakini baada ya kuja hapa tumekuta mafundi wanasikitika kwamba malipo hamna ya fedha. Kwa hiyo wanafanya kazi kwa ugumu sana, na mpaka wengine mafundi wengine wamekimbia, wameacha kazi na masaidia wameacha kazi sababu malipo hamna.
Marianus David Mapunda ni mjumbe wa serikali ya mtaa, mtaa Miembeni. Sisi tunakuja hapa kusimamia majengo, tunasimamia kwa zamu, tunasimamia mafundi, tunaona kwa kushirikiana. Unaona? Kazi yetu tumeifanya asilimia 75, nadhani mwandishi unaiona kazi, majengo unaona yamesimama na kazi hapa inaendelea. Lakini sasa tulipofika kwenye asilimia huku 75 huku, naona kidogo kunakuwa na ugumu, hasa viongozi wetu juu masuala ya pesa. Unaona, kwa sababu wao mafundi wanafanya kazi nzito kunyanyua tofali hapa, tofali la inchi 6, wanategemea jioni wanapotoka watoke na riziki.
Mbali na hilo, wameeleza changamoto ya maji iliyopo shuleni hapo, lakini pia pamoja na changamoto walizonazo miongoni mwao bado hawajakata tamaa.
Kina mama kama unavyoona wanachota maji na watoto, na maji hapa yamekuwa ni shida, ni maji ni mbali.
Aidha, wameendelea kuwaomba wasimamizi wa mradi huo kuhakikisha wanasimamia ipasavyo katika malipo.
Kwa hiyo tunaomba serikali wanaosimamia kuhusika na mambo ya fedha wawajali hawa mafundi ili kazi tumalize kwa wakati. Unaona, na tumeambiwa na mama kwamba pesa ipo. Rais kasema pesa ipo, hakuna shida yoyote. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa tufanye kazi kwa ufanisi na kwa muda, tumalize tuende na majukumu mengine.
Basi sisi tunawashauri serikali kwamba wajitahidi malipo, kuwalipa mafundi ili waweze kufanikiwa zoezi la ujenzi.
Serikali tunaiomba hela ije hapa, kazi iishe. Hela isipokuwepo mtu haonekani hapa, kazi itakaa hapa kama ilivyo. Watu wanaangalia hela. Tuna mafamilia majumbani huko zinatuangalia. Unaona? Tuna familia majumbani huko zinatuangalia. Watu waende kazini, turudi nyumbani, wanategemea baba ameenda kazini, anarudi na hela. Kwa hiyo wao kichwa chao kikubwa ni sisi, kwa hiyo tegemeo lao kubwa ni sisi. Watu angalie, sina sisi tunajitahidi, tunafanya kazi hatukai, lakini hela inakuwa ni ngumu. Hela itoke.
Viongozi wa mafundi katika ujenzi huo wameeleza sababu kubwa ya changamoto iliyopo na pia wameeleza jitihada walizozifanya kama wasimamizi wa mafundi hao.
Mimi naitwa Arnold Njovu, ni fundi kiongozi. Jana na siku ya leo ambayo ndio itakuwa sitawapa fedha mpaka kesho niliwaambia.
Kwa nini?
Ni kwa sababu kutokana na uchumi na kitu kingine kwamba masaidia wanapokuwepo unaweza kukuta siku ya kwanza umelipa masaidia 4, siku ya pili wanakuwa 8. Kwa hiyo hata bajeti yake unayotembea nayo inakuwa tofauti. Kwa hiyo lazima kuna muda mwingine nitakiwa usogeze siku mbele kidogo ili kuweza kuwa manage watu au jinsi ya kuwalipa. Huwezi kuwalipa kila siku.
Kama unavyoona kazi zingine tayari zimesimama, mafundi hawataki kufanya kazi, lakini sisi kama mafundi viongozi tumechukua kila jitihada na tumeshafika kwa wakubwa. Kwa hiyo tunasubiria kuona nini nini, kwa sababu hatuna kitu cha kuwaambia tena hawa.
Wamewapa majibu gani?
Kwa sababu jukumu letu sisi ilikuwa ni kuandika barua, tumeshaandika barua. Kwa hiyo tumeambiwa kwamba wapo kwenye mchakato wanashughulikia.
Nimezungumza na mkuu wa shule ya sekondari ya Bombambili, amesema kuwa
Mimi sio msemaji wa miradi, sawa? Na msemaji wa miradi ambaye anajua kila kitu kinachoendelea. Mimi hata kama najua, sawa? Lakini mimi niko chini, ni subordinate wa mtu, sawa? Sina mamlaka ya kuzungumza jambo lolote kuhusu mradi. Mimi zaidi natekeleza.
Mara baada ya majibu hayo nilimtafuta mkurugenzi wa manispaa Songea Dr. Frederick Sagamiko na haya ndiyo majibu yake.
Hela ziko kwao, wewe wamalizane na mafundi wao. Ila walikuwa hadi leo walikuwa hawajaandika, kwa sababu leo mimi nilikuwa napita kila mradi kuhakikisha kwamba wanawalipa mafundi. Sehemu nyingi mafundi hawajaomba, hawezi kulipwa bila kuomba.
Kwa hiyo kumbe issue ni kuomba.
Ni kuomba, wanaandika. Sasa hela serikali, fundi akiomba, mhandisi anakuja kupima ile kazi, kiwango alichoomba kinafanana na kazi. Baada ya hapo ndio malipo yanaidhinishwa.
Nikiripoti kutoka hapa katika shule ya sekondari ya Bombambili ambapo ujenzi unaendelea unaogharimu shilingi milioni 140. Anifa Saidi, Selous TV.